Hema mzee, hiyo mwili yako ni hema mama, na mwenye aliyeweka hapa, kwa sababu ni biashara kidogo walikuwa nayo duniani, anakuja kuibomoa.
Yes.
Ndio maana tutakuja tukute huyu ni Jamle kamelala na haamuki. Hata wale walikuwa wanahubiri na yeye, hakuna yule anataka kumuona, hata bibi yake hataki kumuona.
Ndio.
Hey.
Yes.
Hey, watoto ndio hao wanamwangalia vile ameuma baba, wanakasirika, wanalia na wataenda wamtupe kwa shamba.
Yes. Eh. Yes.
Lakini ole wake yule hana Yesu, maana watakapokuacha peke yako kwa shamba utabaki na nani?
Eh. Baba, eh. Tabaki.
Mimi ninapenda Paulo vile alisema, mtu ameokoka hakuwagi na hasara.
Ndio. Eh.
Hey.
Yes.
Maana akiwa hai ni wa Yesu, akikufa wakimkataa wote,
Yes. Ndio.
ni hiyo ni hema wanakuaga wakikataa.
Ndio kweli.
Yeye mwenyewe anakuaga amepenya, na wengine wanatekagwa nyara huko juu na mapepo.
Ndio. Eh. Tuambie mhubiri. Yes.
Kama malaika anatekagwa nyara, mmoja alitumwa apelekee Danieli habari.
Eh. Yes.
Neno linasema akatekwa nyara huko na ni malaika.
Eh.
Ni wewe tu ambaye ni binadamu alikuwa ameumbwa na udogo. Kama hauna Yesu, hey, utakamatiwa huko upelekwe mara moja kwa moja ukachomeke.
Yes. Ndio.
Lakini mimi ile siku nitafika mbinguni, watakuwa wameambiwa kuna shujaa anakuja, maana hakuchukua 50.
Eh. Yes. Eh. Hallelujah.
Hey, hakuchekacheka na mabibi wa watu.
Hallelujah. Yes.
Hakudanganya wasichana wa shule wa rika ya mtoto yake.
Ndio.
Watu wakati huu watu wamekosa adabu.
Eh.
Mtu analala na mtoto mdogo kuliko firstborn yake.
Eh.
You know, unaita ni sponsor. Sponsor ya mai. Hello. Nimekuja nitangaze ya kwamba Yesu anataka watu warudi.
Ndio.
Kama mbingu itaondolewa namna hiyo, tunafaa kuwa watu wa aina gani?
Ndio. Hallelujah.
Hey!
Eh.
Hatuwezi kuangalia watu wakiendelea kukua.
Ndio.
Alikuwa mlevi wa gangara.
Eh.
Hata tuko hapo, tuko very serious.
Eh.
Ekole
Bũrũri mwega ma na tũngĩtĩkia twawona.
wachana na hiyo. Ibeni kwa mazishi ile dobolo alikuwa anaiba akiwa hai.
Ndio.
Mimi ninangoja ile siku mtu atakufa,
Eh.
mseme huyu mtu hakuwa anaenda kanisa, alikuwa anaiba mahip hop za dunia.
Yes. Yes.
Wacha tutafute Bob Marley akuje amuibie.
Ipe.
Au Bob Marley alikufaga?
Aliendaga.
Unajua hata sijuagi ni nani yako hai na ni nani amekufa, maana wote wanakuaga wamekufa. Neno linasema mwenye dhambi amekufa hata kama ako hai. Jina la Bwana litukuzwe.
Hallelujah.
Na Paulo anasema natamani kwenda kwa huo mji. Anasema ninajua mtu kama miaka 14 iliyopita, huyu mtu sijui kama alikuwa katika mwili ama hakuwa katika mwili. Kumbe unaweza kuwa katika mwili na unaweza kuwa hauko katika mwili na bado kuwe na reality.
Eh. Hallelujah.
Akasema mtu huyo alinyakuliwa akapelekwa mbingu ya tatu, mahali Mungu wetu anakaa, akaonyeshwa mambo ambayo mwanadamu haruhusiwi kuyanena, akasikia mambo ambayo hawezi kuyanena.
Ndio. Eh. Eh. Ndio. Ndio. Ndio.
Wapendwa, mtu akikufa si kuisha, anaishaga.
Sema pastor.
Maana Yohana akasikia sauti akasema, kubarikiwa ni yule atakayekuwa akifa katika Bwana kuanzia saa hii.
Eh. Ndio. Ndio.
Naye Roho akaweka muhuri akasema, ndio wapumzike kazi zao mzito.
Eh, ndio. Yes.
Alafu akaongezea, maana matendo yao itawafuata. Wacha nikuambie, yale matendo yote unafanyaga, ile siku utafunga macho hivi, hiyo ndio siku utaona siku mrefu.
Eh.
Halo, Itakuja yote, ile soso ulilala naye, ile sijui nyumba ya mtu ulivuja, ile umbo ya wenyewe uliroga, ile paka ya wenyewe ulikanyaga na gari, zote zitakuwa hapo zinasema justice, haki yetu.
Ndio. Justice. Haki yetu. Sema pastor.
Bwana Yesu atukuzwe.
Hallelujah.
Nimekuja nikutangazie, nyakati hizi ni za hatari, watu wanakufa all over, kifo kimejaa kila mahali.
Ndio. Ndio. Ndio.
Huyu dada yetu alikuwa anatuambia kuhusu mother and son, walikuwa na yeye Thursday, na baada ya siku mbili tatu alikuwa ameondoka.
Haya.
Lakini ninajua huyo mama, maana nilikuwa nampenda, alikuwa anamuogopa Mungu.
Ndio.
Najua leo ako pamoja na kina Paulo, wanangoja akina Jamlek wamalizie kazi, wahubirie watu waorokeni, alafu waondoke.
Ndio. Ndio. Hallelujah. Hallelujah. Ndio.
Mimi nikifika geti ya mbinguni watakuwa wameambiwa Jamlek anakuja, na watamount kitu askari wanaitaga guard of honor.
Yes.
Kama president wa India akikuja anafanyiwa, Jamlek ni ambassador wa mbinguni.
Hallelujah.
Ile siku anarudi anakutana na Yesu mwenyewe. Yesu anamwambia pole sana ndugu.
Hallelujah.
Unajua Biblia inasema Yesu haonagi aibu kutuita wale tumeokoka ndugu.
Yes.
Naona askari wa mbinguni, malaika wamesimama.
Yes. Change.
Na wako na guruneti za mbinguni huko, si bunduki hii ya jijini.
Ndio.
Maana kama silaha za duniani ni kali hivyo, za mbinguni ni kali kuliko za hapa.
Yes. Yes.
Maana neno linasema vile vitu viko duniani ni kivuli cha mambo halisi mbinguni.
Hallelujah.
Najiona pale, nakuta Petro pale, anakuja ananipeleka kwa mheshimiwa ambaye ni Bwana wetu Yesu, na nitamjua.
Ndio. Hallelujah. Hallelujah. Hey.
Unaniuliza nitamjua namna gani?
Ndio.
Kwa alama za misumari.
Hallelujah.
Alikufa miaka 2000, karibu 2000 imepita, na hata sasa bado hizo alama na kovu bado zinaonekana, na nitamjua atakaponisalimia na mikono iko na kovu, alafu nione utukufu wake, nitajua ni yeye.
Eh. Hallelujah. Ndio. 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 Yes.
Alafu nitapita sasa, naambiwa pitia hapa, kagua gwaride.
Hallelujah.
Sasa unajua president anapokagua gwaride hamjuagi ni nini anaangaliaga.
Eh.
Anaangaliaga hiyo askari kama amenyoa ndevu,
Eh. Ni kweli.
ameng'alisha kiatu,
Yes.
amekasirika kama askari.
Eh.
Hello?
Ndio.
Na mimi nitaenda nikiangalia kina malaika.
Eh.
Sasa hiyo unajua ninaongozwa na Angel Michael, ndiye ameshika uswodi, ananiambia
Eh. Haya. Eh.
Your Excellency, quarter guard of heaven,
Yes.
prepared and mounted for your inspection, sir.
Yes. Yes.
Alafu ananionyesha, then tunaenda. Ninaona bandi ya mbinguni inaenda ikisema to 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 to. Alafu baada ya hiyo nikaribishwe kwenye mansion yangu na nitaishi na Bwana milele.
Yes. Yes. Hallelujah.
Neno linasema nitapanguzwa machozi yote.
Hallelujah.
Nimekuja kuleta habari njema kwa wale wameokoka, wasimame sawasawa.
Ndio. Hallelujah.
Kama neno linasema Mungu hataki baridi, afadhali ukuwe baridi ama uwe moto, lakini usikuwe vuguvugu, maana anasema atakutema.
Eh. Ndio. Eh. Yes.
Maana unakaa kama chai vuguvugu.
Eh.
Ukienda uko na kiu uambiwe wacha tukupee chai, uletewe chai inakaa ni kama maji imeosha vyombo.
Chai imerara.
Unafanya pa, hamwezi kuniwomia hii chai.
Eh.
Naye Yesu anasema kwa sababu wewe ni vuguvugu, nitakutema utoke kwenye kinywa changu.
Eh. Ndio.
Wapendwa, kama tumesimama tusimame sawa sawa.
Ndio.
Kama tumemuasi Bwana turudi kwake tena, tumwambie Bwana, Kama naweza kufa leo ni watu ninadanganyaga, nitajikuta na shetani tukichomeka.
Ndio. Hallelujah. Yes.
Hey! Na unajua Biblia inasema na huko nje kutakuwa na nani? Wachawi, washerati, na ya mwisho inakuwa ni umbwa.
Ubwa.
Sasa umbwa watakuambia hivi, kwa sababu umbwa wakifika mbinguni wataongea.
Eh.
Kama donki ya Balaam
Wewe ulifiriwa na Yesu na uko huku nje.
Eh.
Kama sisi tungepata umbwa moja itukufie, tungeamini.
Ha.
Halo!
Ndio.
Hey!
Eh.
Nimeleta habari njema.
Yes.
Wacha kukaa nje na umbwa ambao hawakupata umbwa ya kuwakufia.
Yes. Yes.
Yesu wetu alikufa ili tuweze kuwekwa huru.
Ndio.
Unajua sisi tunaitagwa munene.
Eh.
mkubwa.
Ni munene.
Eh, hiyo.
Na ni kweli.
Kweli kabisa.
Mtu anakushika na anakupeleka ndani na unafungwa miaka 20.
Yes.
Huyo mtu si munene.
Ni maneno kweli.
Lakini tukaangalia tukaona hii mtu tunatuita munene, tukidanganyika na hii jina munene, ile siku tutaenda tukuta munene wa anene,
Eh. Eh. Yes.
kitaumana.
Ni kweli.
Halo.
Hello.
Ndio maana unaona hawa maaskari wanaweza ruka, maana walikuwa wamefungwa.
Eh. Hello. Eh.
Hata wale wanachukua 250 ni kufungwa, wamefungwa.
Mahabusu.
Badala ya kuwalaani mnafaa kuwaombea.
Ndio.
Kama hata sisi tulikuwa kama wao, lakini damu ya Yesu imetutakasa, imetukomboa.
Eh. Hallelujah.
Hiyo damu inaweza okoa.
Hallelujah. Ndio. Oh yes, Lord.
Unajua Yesu alisema nimetumwa nihubirie maskini habari njema.
Ndio.
Hakuna mtu maskini kama mwenye dhambi.
Ni kweli.
Worst.
Kama kuna mtu duniani wa kuhurumiwa ni mtu ambaye hajui Yesu.
Yes.
Maana hapa duniani atakosa mali na mbinguni akose.
Ni kweli.
Can you imagine Lazaro kama angekuwaga maskini hivyo, alafu ndani ya moyo awe hana Yesu? Akifika ng'ambo ile ingine bado wakuwe na kitonga huko. Jina la Bwana litukuzwe. Mtu ambaye hajamjua Yesu ni maskini. Ule ambaye amemjua Yesu, hata kama leo ako chini, anaweza sema kama Mika ambaye alisema, maadui zangu msinichekelee kwa sababu niko chini, kwa sababu nitaamuka siku moja. Hata kama nitakaa kwenye giza, Jehova siku moja ataniinua. Ambia wenye haki, ambia mwenye haki.
Hallelujah. Ndio.
Isaya akasema, it shall be well with you because you shall eat the fruit of your labor.
Amen. Of your river.
Hello.
Hello.
Nimalizie hapo ama niendelee kidogo?
Endelea.
Jina la Bwana litukuzwe. Na baadaye tutaenda tutaishi na Bwana milele. Na neno linasema nao wenye dhambi shida yao itakuwa. Maana nimesoma Biblia ikaniambia baada ya tarubeta kupigwa, neno linasema wale watakuwa wamelala katika Bwana watasikia po.
Barara
Mimi sijui watatoa mwili wapi. Lakini wale tutakuwa hai, kwa sababu mimi naona kama Yesu atarudi tukiwa tu tunahubiri hapa. Neno linasema kufunga jicho na kuhumbua. Tutakuwa tumetoa hii manguo na tumevalishwa mwili mwingine huko na utukufu, mwili ambao hauwezi kufa, na tutamuraki Bwana mawinguni.
hewani.
Hatimaye brethren, Yohana akaonyeshwa nyakati za mwisho mwisho. Napendaga ule DJ anakujaga kwa, anatangazaga movie kwa TV inaitwa nini? Gikuyu TV, DJ Afro. Anasemaga nyakati ni za mwisho mwisho, ni za usiku usiku. Itakapofika nyakati za usiku usiku, Yohana akaonyeshwa picha, akasema nikaangalia. Kumbe mbinguni watu wanaangalia. Akasema nikaona vitabu, nikaona watu wote waliokuwa wamekufa ambao hawakuwa wamemwamini Yesu, na neno linasema wakahukumiwa.
Kulingana na yale matendo yote yalikuwa yameandikwa katika vitabu. Lakini akasema, kisha nikaona kitabu kingine ambacho ni kitabu cha uzima, na neno linasema, na yeyote ambaye jina lake halikuwa limeandikwa kwenye kitabu cha uzima akatupwa motoni wa milele na milele. Yesu akaweka climax, akasema hapo ndio kutakuwa na kilio na kusaga meno milele na milele. Nikaimagine mtu akikanyaga kamakaa ya moto ya jiko, kibahati mbaya vile anatoaga na fujo, ukiwa umelalia makaa ya moto ya mbinguni. Haiitwi makaa hii ya kawaida, inaitwa sulfur and brimstone ambayo haizimiki. Nina imagine ukiwa umelala siku ambayo hautawahi wacha. Na neno la Mungu ni la kweli. Anasema wacha wanadamu wote wakuwe waongo, lakini mimi Mungu ni wa ukweli. Baada ya miaka milioni 1 tunakuja kukuangalia, tunakuta bado unachomeka na haujui mwisho ni lini. Bwana asifiwe. Songeni hapa tuombe. Naona wapendwa wako kule, songeni karibu, kujeni hata hawa mmekaa, kujeni hapa tuombe. Ropo sekatara maganda laba. Jesus, moyo wangu wa kutamani Bwana, moyo wangu wa kutamani.